Kama haujaangalia part 1 ya filamu yetu, tafadhali angalia part 1 kwanza ili uweze kuelewa na utaendelea na filamu hii. Usisahau kusubscribe. Binti yetu mpendwa Yang Hee akiwa anaamka na amepagawa sana, yani alisikia kengele imegonga na alikuwa amemind sana kuamshwa na ile kengele, lakini baadaye akawa amegundua kwamba kuna kitu kimeletwa nyumbani kwake. Kumbe alikuwa ni mahindi ameletewa na mama yake. Akawa amepiga picha na kumtumia rafiki yake Kim Yang, yani yule mwenye nyumba wake. Jamaa alivyoangalia picha ile akaanza kucheka bwana, lakini kumbe haukuwa muda sahihi wa yeye kuanza kuangalia hizo simu. Marafiki zake wakamwambia, oya, hebu stop bwana, bosi wetu yupo hapa. Kumbe mshikaji alikuwa yuko kazini muda huo, na bosi wake alikuwa anaitwa Ji Hyuk. Na huyu mwamba kumbe alikuwa ni kaka yake na Jiwoo, yani kaka yake mkubwa, na ndo alikuwa bosi wake na Kim Yong. Na huo muda ulikuwa ni wa Kim Yong kupresent. Baada ya kupresent pale, bosi wake akasimama na kumwambia kwamba oya dogo, presentation yako ina makosa mengi sana, na akamwambia huu ndo muda wako wa mwisho kufanya makosa kwenye presentation. Ukifanya makosa tena nitakupa adhabu. Baada ya kikao, Ji Hyuk akawa amerudi ofisini kwake ambapo akamkuta mdogo wake Jiwoo akiwa amenyosha pale miguu nini, amekanyaga kwenye meza anakula maisha kijana. Na mshikaji akumfurahia kabisa mdogo wake kuja pale, akamwambia umekuja kufanya nini hapa? Dogo akaanza kumuuliza blaza kwamba naomba uniambie tunafanyaje kuhusu kugawana mali za babu. Ji Hyuk akawa amesema oya, mimi sina muda wote wa kuongea na wewe kuhusu chochote kinachomhusu babu. Akamwambia kwamba kwanza umeshajitibu mambo yako ya kuogopa giza. Dogo akasema sasa hivi niko sawa blaza, lakini bro naomba unisaidie pesa kidogo yani. Lakini upande wa pili tunamwona binti yetu Yang Hee amebeba mahindi yale na kwenda kuyauza, sio kula tena, kuyauza ili apate pesa kidogo. Na muda huo Jiwoo naye alikuwa mbali na eneo lile ambalo binti alikuwa anauza yale mahindi. Mshikaji alikuwa anapata zake kahawa. Jamaa hakuipenda ile juisi aliyopewa. Akasema wewe, hii juisi ni mbaya sana. Akamwaga chini bwana. Akamwambia niletee nyingine. Na waitress akaleta juisi nyingine. Na muda huo huo Yang Hee bila kujua kwamba Jiwoo yuko nyuma yake, akawa ameweka pale chini mahindi yake na kuanza kupiga kelele. Nauza mahindi, nauza mahindi, nauza mahindi kutoka shamba, nauza mahindi kutoka shamba, nauza mahindi kutoka Morogoro milimani. Jiwoo akawa amemuona yule demu, akajua kabisa huyu si ndio yule demu maskini ambaye aliiba mayai kanisani. Na Yang Hee alivyoanza kupata wateja pale wa kutosha, mshikaji akasema huyu dem kumbe ni hustler. Akasmile. Na baada ya kumaliza kunywa pale, jamaa akajikuta amesinzia bwana kwenye kiti. Yang Hee akaja kumuamsha bwana, kwa sababu alikuwa ameshamgundua ni yule mshikaji. Akamwambia tafadhali naomba uniangalizie mahindi yangu hapa mara moja, naenda kukojoa. Na muda huo huo Yang Hee akawa amekimbia na kuondoka pale. Mshikaji hata alikuwa hajamjibu bwana. Muda huo akatokea mteja bwana, na huyo mteja akaja kuulizia bei ya mahindi. Jiwoo akamwambia we chukua tu, yani kivivu vibaya mno. Lakini yule waitress ambaye Jiwoo alimdharau muda ule na kumwambia niletee juisi nyingine, akawa ameenda kusema kwa bosi wake, na bosi wake akawa amekuja pale meneja na kummind sana Jiwoo, we mpuzi, unauzaje mahindi hapa kwenye mgahawa wangu? Jiwoo akasema wewe achana mimi, haya mahindi sio ya kwangu mimi. Akamwambia ninamwangalizia tu, kuna demu hapo ameingia huko kukojoa. Meneja alimind sana, akachukua kile kikapu cha mahindi na kuyamwaga chini kwa hasira na kumwambia we mpuzi, ujifunze sasa na usije tena hapa, mpuzi we. Na Jiwoo akawa amekaa pale pale kivivuvivu kama kawaida yake. Akasema huyu jamaa ana shida gani huyu? Yang Hee alivyorudi kutoka chooni alimind sana kuona mahindi yake yamemwagwa chini pale, na alijua kabisa ni Jiwoo aliye yamwaga chini. Akaanza kumwambia kwamba oya, inakuwaje umemwaga mahindi yangu? Usingetaka kuyaangalia ungenambia basi kwamba hutaki, ningejua moja kwamba hutaki. Sasa umemwaga, umefaidika na nini? Jiwoo akasema oya, mimi sijafanya hivyo, hebu acha kunipigia makelele bwana. Lakini Yang Hee akasema kwamba kwa nini nisipige makelele akati unajua kabisa haya mahindi ni pesa hii. Jiwoo akamwambia kwani unataka shilingi ngapi? Akachukua wallet yake na kutoa pesa. Akamwambia haya, shika hela. Akaanza kuyapiga mateke yale mahindi na kumwambia haya, ondoa uchafu wako hapa maana unaleta nzi hapa. Yang Hee akachukua pesa bwana, lakini akaendelea kummind mshikaji huku moyoni akiwa anafurahi kwamba aisee, nikipata mteja kama huyu mwingine nitashangilia sana yani. Kwa sababu jamaa ameshalipia kila kitu na bado amemwambia chukua mahindi yako. Baada ya Yang Hee kuondoka pale, mama yake Jiwoo akawa ametokea pale na kumtia kibao cha kichwani kwamba wewe mpuzi, hebu badilisha rangi ya hizi nywele. Unakuwa kama mtoto wa shetani, hujui kwamba mimi mama yako ni mchungaji. Jamaa akaanza kumind pale, yaani kila mtu mimi ananifokea. Umeanza wewe, amekuja yule msichana, amekuja meneja wa hii restaurant, yaani mimi ni kufokewa, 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 kufokea kila dakika. Jamaa akawa amekasirika vibaya mno. Ilipofika usiku, Yang Hee akiwa amekaa na rafiki yake Kim Yong, huku wakiendelea kula taratibu mahindi bwana, Yang Hee akaanza kumhadisia ndoto yake kubwa ya kwenda Ufaransa na kuwa mpishi hodari sana. Kim Yong akamwambia, Mi najua ukienda Ufaransa wewe hutorudi tena huku na utanisahau mimi, ushikaji wetu utakuwa umekufa. Yang Hee akamwambia hapana, sitoweza kukusahau, nitakuwa ninarudi mara kwa mara kuja kukusalimia rafiki yangu. Lakini Kim Yong akasema kwa nini usiache kwenda huko Ufaransa eh? Na hapa hapa Korea unaweza ukawa shefu mkubwa tu, kwani lazima uende Ufaransa? Wakaongea pale kwa muda yani, wakapiga stori sana, lakini kumbe moyoni mwa Kim Yong kulikuwa kunampenda sana huyu demu na alikuwa anatamani sana huyu demu awe girlfriend wake, lakini alikuwa hawezi kumwambia kwa sababu wamekuwa ni marafiki wa muda mrefu sana. Upande wa pili sasa, Ji Yuk kaka yake Ji Woo alikuwa ameandaa bonge la party kwenye yacht, yani kwenye bonge la meli la kishua la kitajiri, na aliandaa ile party kwa sababu alikuwa anataka kupromote pombe yake mpya ambayo anaiingiza sokoni. Na mdogo mtu naye alikuwepo pale bwana, huku kaka yake akimwambia oya, usinywe sana mdogo wangu, lakini enjoy maisha. Lakini bwana, kumbe Yang Hee naye alikuwepo pale kwenye ile yacht na aliitwa na rafiki yake kuja kumsaidia kazi pale. Ingawa Yang Hee alikuwa amechoka sana, rafiki yake alimwambia kutoka kuna pesa ya ziada utapata, ikabidi aende tu. Najua lilikuwa kazi sana kwa sababu pia alikuwa amechoka, akaanza kujisikia kizunguzungu bwana. Muda huo huo, kumbe Ji Woo akawa amemuona, akamwita, oya, njoo niletee kinywaji hapa. Lakini akati anamsogelea mshikaji, Yang Hee akaanza kujisikia kizunguzungu zaidi na akataka kumwangukia mshikaji. Lakini Ji Woo bwana akampiga teke na kumsukuma bwana, wakati dogo anataka kumwangukia yeye, alizani demu anamlukia yeye, akawa ameanguka chini na kuumia bwana, akawa ameumia kwenye kipepsi hapa. Lakini kabla Ji Woo hajamsaidia Yang Hee bwana we, kwa mbali akamuona yule demu wake Mrasha, tunamkumbuka kutoka part 1, akiwa na mabodyguard wanamlinda. Na hapo sasa tunaonyeshwa flashback ambapo sile Ji Woo alikuwa ameanguka chini na huyu demu alimwekea telo, amempointia gun. Kumbe walinzi walitokea na kuja kumsaidia bwana, na ndo ilikuwa pona pona yake. Na wakati anaondoka yule demu akamwambia, wewe sijamalizana na wewe, nitakuua tu, nitakupata kokote unakoenda. Na ndio maana alikuja hapa kwa ajili ya kuja kumaliza kazi yake aliyokuwa amemwahidi Ji Woo kwamba ataifanya. Na muda huo sasa Ji Woo akasema, hey, ngoja nijiokoe bwana. Akamvuta mkono wa Yang Hee na kuanza kukimbia naye, akafika naye kwenye kona fulani hivi ambapo bwana bila kuongea chochote akaanza kumchumu rafiki yake. Yang Hee alichanganyikiwa sana kwa sababu hajawahi kumkisi mtu maisha yake yote, ndio ilikuwa kisi yake ya kwanza. Ji Woo alichanganyikiwa sana ni baada ya kumuona yule Mrasha anatokea na anamfuata upande wake, akamchukua Yang Hee na kukimbia naye tena kwenda kujificha sehemu nyingine. Yang Hee bwana alikuwa amepagawa vibaya mno, akaanza kurusha makonde pale, anataka kumtandika mshikaji, lakini jamaa akamdaka mkono wake, na Yang Hee alipotaka kuongea chochote jamaa akamzuia, akasema usiseme chochote, akamchukua na kwenda naye sehemu nyingine tena. Basi alipompeleka sehemu ya pili, Yang Hee akaanza kumind na kupiga makelele. Ji Woo akamwambia, ah bwana, mimi mbona ni mtu naye kisi vizuri, itakuwa umeenjoy. Lakini Yang Hee akamuonyesha kile kidonda alichoumizwa. Kumbe Ji Woo alikuwa hata hajakiona kile kidonda. Akamwambia usijali, nitakupa pesa nyingi sana kwa ajili ya kutuliza maumivu ya kidonda chako. Lakini Yang Hee akasema hapana, mimi nakupeleka polisi, nakupeleka polisi kabisa. Na akamwambia mimi sio mtu ambaye ninadanganya danganya na pesa, mimi sio gold digger. Lakini muda huo huo yule mwanamke wa Kirasha akawa amekaribia pale bwana. Ji Woo akambeba Yang Hee juu juu yani na kwenda naye sehemu na kumwambia tafadhali, ninaomba unisaidie, nitakupa pesa yoyote unayoitaka kwa sababu huyu mwanamke ni ananitafuta mimi. Na akataka kumchumwa tena bwana. Lakini muda huu Yang Hee akawa ameshika kichwa cha jamaa na kujizuia ili asimchumu na kuanza kupiga kelele bwana. Zile kelele za Yang Hee zikaa zimemfikia yule Mrasha, na walinzi wa Mrasha wakaenda kumdaka mshikaji na yule demu, wakawa wamekuja naye moja kwa moja mpaka mbele ya yule Mrasha. Na Mrasha akauliza, yani wewe umeshakuwa fala siku hizi eh? Yani umeachana na mimi, umechagua tu mwanamke wa kawaida kawaida ndio umeamua kuwa naye kwenye mahusiano. Ji Woo ikabidi aanze kuongea Kiingereza ili Yang Hee asielewe na watu waliopo pale karibu wasielewe. Akamwambia kwamba Yang Hee ndio girlfriend wangu mpya na yeye ni bora zaidi kuliko wanawake wote nishai kuwa nao kwenye maisha yangu. Na ni kweli Yang Hee hakuelewa chochote kilichokuwa kinaongelewa pale kwa sababu alikuwa hajui Kiingereza hata kidogo. Na Mrussian hakukubali kabisa kwamba Ji Woo anatakiwa kumdate huyu mwanamke. Akamwambia kwamba nitamkubali huyu demu wako endapo tu nitajua kuna kitu ananishinda kwenye maisha. Ji Woo akakubali bwana, na akamwambia Yang Hee, Yang Hee, tafadhali naomba unisaidie ukubali kufanya mashindano ya kunywa pombe na huyu mwanamke wa Kirasha. Yang Hee alikataa mwanzoni, lakini Jiwoo akamwambia nitakupa pesa nyingi sana. Ikabidi Yang Hee akubali tu, yani atafanyaje? Ikabidi pambano lianze. Bwana wewe, wakaanza kupiga shoti pa. Piga shoti, piga shoti. Yang Hee ikabidi achukue hadi glasi mbili za shoti, anapiga kwa pamoja mpaka yule mwanamke wa Kirasha akanyosha mikono juu kwamba hey, mimi nimeshindwa kwa kweli. Yang Hee akashangilia pale, watu wote wakaanza kumshangilia bwana. Na kumbe baada ya hapo binti alilewa sana, akamfuata mshikaji na kumwambia haya, nataka hela zangu ulizoniahidi. Wakatoka moja kwa moja na kwenda kwenye ATM. Mshikaji akatoa hela nyingi sana, lakini hakuweza kumkabidhi kwa sababu huyu dogo alikuwa amelewa mno. Ikabidi amchukue moja kwa moja na kwenda naye mpaka hotelini kwake. Na walipofika hotelini akamwambia, yani challenge uliyoichagua ni challenge ambayo ya kitoto sana, kwa sababu mimi nimerithi ulevi kutoka kwa baba yangu, kwa sababu jina langu lenyewe tu mimi naitwa Soju, maana yake mlevi, yani pombe. Na hapo akaanza kumhadithia kwamba kipindi hiko wakati niko mdogo baba yangu alinibadilisha jina na kuniita Soju, na hilo jina limenitesa sana mpaka marafiki zangu mashuleni walikuwa wananicheka sana kwa sababu ya hilo jina, na nililia sana na nikamfuata baba na kumwambia baba, naomba unibadilishe jina. Lakini baba yangu alikuwa yuko busy sana kiasi kwamba hakutaka hata sekunde ipite yeye bila kunywa pombe, na akamwambia kwamba mimi ninachukia sana pombe, lakini wewe umenifanya nianze kunywa pombe. Kikaanza kumpiga piga pale bwana, na mshikaji akasukuma kakaangukia kwenye kiti bwana na kulala pale pale. Na muda ule ule kengele kaita ya mlangoni, kumbe alikuwa ni Kim Yong, rafiki yake na binti, akawa amekuja kumchukua hapo, kwa sababu kumbe alikuwa na namba ya huyu mshikaji ameiandika sehemu ambayo Jiwoo akawa ameiona na kumpigia kwamba oya, njoo mchukue mshikaji wako amelewa sana. Jamaa alikasirika sana kwamba ni nani aliyemlewesha huyu, naomba uniambie na mimi nitamfanyia vya kumfanya. Lakini Jiwoo hakujibu chochote. Lakini Jiwoo akamuuliza Kim Yong kwamba oya, huyo ni demu wako? Kwa sababu Kim Yong alikuwa amekasirika sana, akamwambia ndio, na ole wako ni kuone ukiwa karibu yake. Akati Kim Yong anataka kuondoka, Jiwoo akamwambia oya, ninajua tu kesho lazima atanipigia simu. Kim Yong akauliza kwa nini? Jiwoo akamwambia hizi pesa zote itakiwa nimkabidhi, so atanipigia simu ili aje achukue pesa zake. Kim Yong akashangaa sana kwamba hizo hela ni za nini? Anyways, akasepa na kufika nyumbani bwana, akamshusha kwenye kochi, akamvua socks nini na kumuuliza kwamba oya, yule jamaa mwenye manywele ya blue ni nani? Lakini binti alikuwa amelewa sana na muda huo akataka kutapika bwana. Kim Yong ikabidi amzibe mdomo na kumpeleka chooni ambako akatapika vibaya vibaya. Na huyu jamaa pale pale akaanza kuuliza yule jamaa ni nani, lakini Yang Hee akawa hawezi kumjibu. Mshikaji akamind sana yani, akakasirika na kuanza kupiga makelele yani. Lakini upande wa pili sasa, Jiwoo akiwa hotelini kwake alimuwaza sana Yang Hee na kusema da, yule demu ana balaa. Lakini asubuhi ilipofika, binti akiwa ameamka, mshikaji bila kwenda mbali akaanza kumuuliza, naomba uniambie yule jamaa mwenye nywele za bluu ni nani? Lakini kwa sababu binti yetu alikuwa amelewa sana, akamwambia mbona mimi sikumbuki chochote kilichotokea jana. Akamwambia aliyekulewesha jana ni nani? Naomba uniambie. Usiponiambia mimi nakufukuza nyumbani mwangu. Mshikaji alivyoanza kumwambia hayo kwamba atamfukuza pale nyumbani kwake na nini na mambo sijui nini na nini na nini, mambo kibao, yule dem naye akawa amemind bwana, akaanza kufoka naye kwamba oya, mimi sio maskini kiasi hicho eh? Unanichukulia kama maskini sana kiasi hicho eh? Na jana tu hapa nimetoka kushinda dola 2000. Alivyosema dola 2000 ndo akilini mwake ikaja, kumbe Jiwoo na mdai na sijachukua pesa zangu. Oya, Kim Yong akawa amekasirika zaidi na kuanza kumconfront pale kwamba yani we mpuzi ndo umefikia huko, umeanza hadi kujiuza ili upate pesa. Lakini Yang Hee akawa amempotezea kwa sababu muda huu akili yote ilikuwa kwenye pesa zake bwana. Akaanza kutafuta hela zake, fungua kwenye begi lake hakuna hela, akapaniki vibaya mno, na hilo lilimfanya Kim Yong aendelee kumind zaidi. Akamsogelea na kumwambia oya, maana yake umelala na yule blue boy eh? Yaani mshikaji mwenye nywele za blue. Yale maneno ya Kim Yong yakawa amemkasirisha sana Yang Hee. Yang Hee akakasirika, akamkanyaga mshikaji mguuni na kuanza kumpiga na mto, akampiga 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 vibaya mno. Kalikasirika si kitoto yani, kwa sababu jamaa alionyesha dharau kubwa sana kwamba yeye ameshakuwa malaya anajiuza siku hizi. Akamwambia hapana, ile hela niliipata jana akati tumefanya mashindano ya kunywa pombe. Akamzingua kweli mshikaji mle ndani yani, mpaka mshikaji akaamua kusema. Baadaye Yang Hee akaamua kwenda kwa travel agent wake yule mama yule, akaenda kumkabidhi pesa alizokuwa nazo ili asije akazipoteza na zenyewe. Akamwambia naomba nikabidhi hizi hela na pesa nyingine nitaleta. Yule mama akamwambia hamna shida, wakasaini saini pale nini, akamwambia hii ndo tiketi yako. Yang Hee alifurahi sana kuona tiketi yake wakakumbatiana pale. Sasa sini inayofuata namuonesha Jiwoo na Yeji wakiwa dukani ambapo Yeji alikuwa ananunua nguo. Yeji akasema naomba uninunulie ili gauni, lakini Jiwoo akamwambia wewe mpuzi nini, wewe si unatakiwa ujinunulie mwenyewe, mimi nakununuliaje eh? Yeji akaanza kupiga kelele "Aaah!" Lakini kumbe pia upande wa pili Yang Hee na yeye alikuwa yupo mle dukani na akaamua kwenda kununua tai kwa ajili ya kwenda kuomba msamaha Kwa mshikaji wake Kim Yong, lakini alivyoangalia bei ya tai ilikuwa ghali sana. Na baada ya shopping, Jiwoo na Yeji wakaamua waende kukaa sehemu kwa ajili ya kupumzika, na Jiwoo akamwambia, "Oya Yeji, mimi naondoka muda si mrefu hapa Korea." Yeji hakufurahia kabisa kusikia mshikaji anataka kusepa, na akamwambia, "Sasa hivi ukiondoka naondoka na wewe." Jiwoo alishtuka sana, jamaa akasema, "Wewe acha mambo yako, huwezi ukanifuata kokote bwana." Basi Yeji akawa ameona kwa mbali kwamba sehemu ya mnachola picha nini mnachotaka nyie, alafu inatengenezwa kwenye kikombe bwana. Akaamua twenzetu basi pale, wakaenda bwana. Wakiwa wamekaa pale, kumbe mbele yao Yang Yi naye alikuwa amekaa anachora kikombe, kwa sababu alishindwa kununua tai, akaamua kuchora kikombe ili ampelekee Kim Yong kwa ajili ya kuomba msamaha, lakini hawakuonana bwana. Akawa amechora vikombe viwili, kimoja cha kwake, kingine cha Kim Yong, na alipofika nyumbani akakiacha mezani. Na Kim Yong alipofika nyumbani akawa yuko very emotional baada ya kuona ile zawadi ya yule dem, naye alikuwa amenunua zawadi ya viatu kwa ajili ya kumwomba msamaha, na yeye alimnunulia viatu vipya kabisa kwa sababu anajua kabisa alimkosea. Asante kwa kuendelea kuangalia filamu zetu. Kama unataka kuangalia part 3 ya filamu hii, tafadhali usisahau kusubscribe pamoja na kubofya alama ya kengele. Comment hapo chini unafurahia filamu gani kwenye chaneli yetu.